Bwana, hawa ni wadudu ama nini?
Ni wadudu wa kizazi OG yani. Si ndio? Hamna maelezo mengi, ni wadudu wa kizazi OG na tuko na mdudu mwenyewe hapa kwanza, yule mdudu ambaye
Umeona hapo Kenya
Jamani, huyu si Kenyonyo huyu.
Kama unavyoona.
Kenyonyo vipi?
Hii ndo kizazi OG. OG.
Kenyonyo mara ngapi unatokea Dar es Salaam? Mara ngapi kufika Dar es Salaam?
Nyingi sana, nyingi nyingi. Yaani ni nyingi sana.
Okay.
Raundi hii tumekuwa nare nduru.
Raundi hii ni kama hapo. Raundi hii yenyewe ni kama ni nyumi hivi, au sio bana?
Okay.
Si hao hapo kati. Wadudu.
Wadudu.
Wadudu wenyewe sasa, wadudu safi alafu kusema wadudu safi wa kizazi OG original. Bana.
Hivi viatu vyetu waga tunavihitaji, yani jina lake.
Wao unaita viatu hivi asena, hiyo umevaa itakuwa ni nini mjomba? Ase, hizi ni Air Andrula. Air Andrula, hizi ni Air Andrula, Air Andrula, hiyo ni Air Andrula.
achana na maya force sijui maya mask, lakini nini hii ni Andula.
Ambayo ya Ndula inapatikana Chuga tu peke yake, sio?
Andula.
Hii ni made in kizazi OG kwanza kama hii hapo hii haijaitokea, hii ndio tumeleta round ya kwanza hii. Hii ndio cheka ungato hii.
Cheka ung'atwe.
Kwenye mfumo huu Andrula, lakini tuna tofauti tofauti. Sasa hii ni cheka ungato ambayo ni Andrula yenyewe. Ukiangalia hii ni tairi ya ndege hii mjomba, hii ni tairi ya ndege. Wewe mwenyewe unaona hii ni tairi ya ndege. Imedesigniwa hapo, kafanywa mafeke toni nini, kwa tairi ya meli kidogo hapo piade. Kashoniwa na uzi za buibui hapo, imeshonwa na nyuzi za buibui hapo. Kuisha.
Kwa mmoja mmoja, we unaitwa nani? Huyu hapa Kenyonyo, of course namjua. Wote ni wadudu, lakini kila mtu hapa naamini ana jina lake.
Ndio mimi naitwa Aspi Mr. Rankada wa kizazi OG yenyewe.
Huyu Kenyonyo bwana, Kenyonyo unaja kujitambulisha.
Ya, mimi ni Kenyonyo kutoka kizazi OG au wadudu.
Wadudu wa kizazi.
Wadudu wa kizazi OG.
Sasa na hapa hivi.
Oh, Babjura, hii ni damsali wa kizazi OG. Yeah.
Na hapa hivi.
Hapa ni rara kizazi OG sikwisha.
Ra hakuisha.
Ni rara rara kila saa saa.
Sawa sawa. Unajua kule Chuga tuna tamaduni zetu. Asubuhi tukiamkaga waga tunapiga nini?
Asubuhi.
Tunakula nini asubuhi?
Mjomba wangu, sisi asubuhi tukiamka tunapiga dua kwanza, tunakula maombi. Tukishakula maombi tunaenda kutumia matumizi. Ndio kitu tunatumiaga matumizi. Hivyo vitu vingine ni jobless vile siku itaenda.
Sawa sawa. Dar es Salaam mmeingia hapa. Hebu niambie kwa haraka haraka mazingira gani kidogo ambayo yamekuwa changamoto kwenu kwa muda huu mlivyoingia, kwa sababu sasa hivi unajua mmekuwa mastaa tofauti na kipindi cha nyuma ambacho mlichokuwa mkija. Sasa hivi mmekuwa kila mtu mmekuwa ni gumzo. Hebu niambie ni changamoto kubwa imekuwa wapi? Kenyonyo au tuanze kwa Kenyonyo?
Anzia huko.
Basi ni kwa rasta.
Machangamoto ni mengi kama hayo, najua kwetu tunapoishi hapo tunaishi yani ni kitu moja kwa furaha sana. Ila ukija upande wa changamoto tunazipata hapa, ukiingia ndani ukitoka nje ni kama upo kuzimu fulani, maana ni joto la hatari yani. Joto.
Kuna waka moto ndani tu ndo pana afadhali mjomba, kwa sababu ndani kumejaa maisini. Sio tena tunakaa uzunguni. Kwa hiyo ndani tunajisahau saa nyingine kama tuko Arusha fulani, visema unajua pia huwezi pata ile ya fresh ya Arusha. Chuga ni chuga tu mjomba wangu. Ukitoka nje unaweza kusikia kama huko chini kumewashwa moto mjomba, ni huko kwenye oven nani, ni kwenye hotpot. Unashindwa kuelewa what is going on. Tuko ndani ya chupa ya chai au nini? Kumbe ni hiyo diesel. Hizi nguo wenyewe inabidi tuongeze matobo kwa sababu hii joto.
Umeona bro, eh?
Baba.
Kavurugika kila saa saa.
Umeona sasa.
Ni kuvurugika yenyewe, si unaona yenyewe.
Unajua hiyo joto.
Mara nyingi sana unaonekana wewe ukiwa na Diparato. Kuna zile clip Kenyonyo na Diparato anakupigia pigia panga boy uno feni. Mzee wangu noma ile unafaidi.
Sasa baba la baba yenyewe yani, yule si ndo la mama, yule ndo la mama, ni lazima pale nipate mara yote, maudambu udambu, mautamu tamu nini, kila saa saa nini mbambamba kila muda. Au sio bana? Yani ndo mama wa kizazi
Unajua mimi ndo unanichana, kumbe yule ndo mama yetu sasa.
Yule ndo la mama. Shasikia la mama ndo la mama.